Saizi mpaka mtaa saizi unapata shida. Saizi hapa penyewe niko hapo, yani mtaa unapata shida. Shatimua sana mtaani, usio kutokana na babangu Mbarikiwa. Sasa hivi nimeacha kusali kutokana wamemweka ndani faza, wamemweka ndani baba na kunywa mapombe na lewa na wakaba watu saizi hivi penyewe na mpaka na baka mabinti kibao mpaka kule kwenyewe, yani wananitafuta saizi hivi ninavyoongea na wewe hivi, usishakimbia mahakamani mara tatu zote, nimekaa mpaka majela, ila kutokana na babangu Mbarikiwa, au sio? Walivyomweka ndani faza, tumerudi saizi Misri. Saizi mimi niko Misri saizi, sinalewa mapombe, ile kazi za unyang'anyi, naiba masimu ya watu, nafanyeje baridi kwa sababu ya faza. Ila faza angekuwepo mimi bwana, ningekuwa naishi tu kama ndugu zangu hapa, lakini ila tukana hata na tamaa zangu.
Asifiwe. Ya niseme tu jambo moja ya kwamba mamlaka kwa mambo mnayofanya hasa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, basi mmekuwa ni sababu ya watu wengine kurudi nyuma kwa sababu ya vitisho na hatua mlizomchukulia Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye bila shaka ninaamini ya kwamba kama angelikuwa yuko huru, kipande kikubwa cha watu wengi wangebadilika na kupiga hatua. Sasa leo nakuletea kijana huyu ambaye alikuwa ni jambazi, mvuta bangi, mtumia madawa ya kulevya, lakini baada ya aliokoka na akawa amebadilika sasa, akawa na muonekano mzuri na maisha yake, akawa ni mtu anapiga kazi za kuzalisha na akachukia uovu aliokuwa akiufanya. Lakini baada ya kukamatwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, aliacha imani na hata kurudi tena kwenye kazi yake alikuwa akifanya ya wizi na ubakaji na vitu vingine, na mwisho wa siku alipelekwa jela na hatimaye ameweza kuachiwa. Lakini katika kauli zake anasema kwamba mtaani wataumia sana kama wataweza kumwachia baba ambaye amekuwa ni msaada, kwa sababu usije ukamnukuu vibaya, kwa sababu kuna mtu mwingine anayesema kwamba kwani mchungaji, kwani Mbarikiwa ndo Mungu? Mungu ni watu, shetani ni watu. Kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile huwa ni mmoja mtu ana experience kubwa, na hasa kama akiwa ametulia na akawa ana uhuru wa kusimamia watu, anajua namna kuwamonta na kuweza kuwaleta katika namna hiyo ambayo hawataweza kujikwaa kwa namna yoyote ile. Sasa katika kitabu cha Mathayo sura 18 mstari wa 6 inasema na hata mmoja wenu atakayemkosesha mmoja wa hawa waniaminio, ilipaswa afungiwe jiwe shingoni na akatupwe kwenye kilindi cha bahari. Hiyo ni Mathayo 18 mstari wa 6, kwamba atakayewakosesha mmoja wa watu waniamini ama mmoja wa watu ambao wameshakuja upande wangu, atakayekuwa ni sababu ya wao kuacha wokovu na kuacha imani na kurudi kwenye maasi, ilimpasa afungiwe jiwe akatoshwe kwenye kilindi cha bahari. Sasa huenda wengi wao wanajidanganya kwamba labda vitu hivi ni vitu vinavyohusu wachungaji ambao aidha watapotosha watu, lakini pia neno hili nasema kwenye pande mbili, hata kama ni upande wa mamlaka na serikali, ikiwa mtakuwa ni sababu ya ninyi kuumiza mtu na kumfanya awe ni sababu, yani kumuumiza mtu ambaye atapelekea watu wengi kuacha imani, kuacha wokovu, pia hata ninyi andiko hili linawahusu. Na mwisho wa siku ni kwamba kuna ghadhabu yake na adhabu yake katika yeyote ambaye atahusika aidha kuwa ni sababu ya kufanya mwingine aache wokovu. Sasa maandiko kama haya ni maandiko ambayo tunasoma kwenye kipindi kama hiki, ni kama historia, lakini one day yatakuja atimie, kwa sababu Mungu hajawahi kujipinga kwamba ikiwa kuna mtu ambaye atamkosesha katika wadogo hao ama katika watu walioniamini hawa, ilimpaswa afungiwe jiwe akatoswa kwenye kilindi cha bahari ama akatupwa kwenye kilindi cha bahari. Sasa ni maandiko ambayo kwenye Biblia yamo, lakini hayakulenga, yamelenga pande zote. Ikiwa kuna mamlaka ambayo itakuwa inaumiza watu, itakuwa ikitesa watu na kuwafanya waweze kuacha, kwa sababu mimi natambua ya kwamba baada ya Mbarikiwa Mwakipesile kufungwa, Watu wengi wamerudi nyuma. Watu wengi ambao walitamani ya kwamba walipokea wokovu, wengi hawajaja kwa sababu ya kuona mzazi wao amewekwa mahali ambapo si sahihi, na hata mmemfunga, lakini bado mkaja tena kutishia amani ya kanisa ya kwamba lifungiwe. Watu wa mamlaka, mimi niwaambie ya kwamba Mungu hajawahi kujipinga. Maneno yote unayoiona kwenye Biblia ipo siku itakuja atimie, lakini ni vyema yasiweze kukukuta na kukumba wewe ambaye utakuwa ni sababu ya mtu mwingine kumuumiza, itakuwa ni sababu ya mtu mwingine kumuumiza. Sasa angalia kijana huyu, maisha ambayo alikuwa akiyaishi, maisha aliyokuwa akiyaishi, afu angalia sasa hivi jinsi alivyo. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri tu, baada ya kuwepo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, lakini baada ya kuondoshwa mrudi tena upaganini. Sasa ni jambo la kusikitisha ya kwamba kama mimi nitakuwa chachu, nitakuwa sababu ya kumfanya mwingine aache wokovu, Mungu atanichukuliaje? Mungu atanielewaje? Mungu atanionaje ya kwamba mimi ni mtu aina gani? Maanake ni zaidi ya mnyama. Sasa anasema kwamba dhambi lolote usilompendea, usilopenda mtu akutendee, na pia usimtendee mtu mwingine. Ninaamini kabisa hakuna mtu anayetamani maisha kama haya. Kijana huyu ambaye anaonekana hapa hayupo kabisa, lakini wengi wao wanatamani kuishi maisha ambayo yatakuwa ni mazuri, lakini pia yatakuwa hayana tuma za kupelekwa mahakamani, kufungwa na kuiba na vitu vingine, wizi, ujambazi. Lakini sasa nyie ndiye mnaokuwa ni sababu, wengi hampendi. Ikiwa wewe hupendi kuwa katika hali hii, na wewe pia usimtendee mtu mwingine, usio ni sababu ya mtu mwingine kumtendea, mwisho wa siku naye ambaye huwa anamwamini akasi moja kwa moja na kurudi upaganini. Sasa mimi niseme kwa hayo ya kwamba ninaona huruma sana juu ya maisha yenu, kwa sababu nachoamini kwamba Mungu atanyamaza daima. Daima ataweza kulipa kisasi na ghadhabu yake kulingana na maandiko haya ya kwamba kama ikiwa kuta mtu ambaye atamkosesha mtu mwingine katika kitabu cha Mathayo 16, 18 mstari wa 6, Mathayo 18 mstari wa 6, ikiwa kuna mtu ambaye atamkosesha mmoja wa wadogo hawa, imempasa afungiwe jiwe akatoswa ama akatupwa kwenye kilindi cha bahari. Sasa ni maandiko ambayo tumekuwa tukiyasoma mara nyingi, lakini ipo siku atakuja adhihirishe uwezo wake na nguvu iliyonayo. Amen.